Karibu Pemba, karibu Zanzibar. Huenda umewahi kusikia kuwa Pemba kuna chumba cha kulala chini ya bahari. Chumba hiki kimekuwa maarufu kutokana na watu kutoka mataifa mbalimbali duniani kuvutiwa kulala chini ya bahari walau kwa usiku mmoja. Hoteli hii inafahamika kama Manta Resort na chumba hiki kimepewa jina la Under the Water Room. Chumba hiki kimejengwa mita 12 kwenda chini ya bahari na ukiwa ndani unao uwezo wa kutazama samaki na viumbe wengine waishio baharini. Ili uweze kulala kwenye chumba chini ya bahari lazima ulipe dola 1,900 sawa na milioni 4,300,000 kwa usiku mmoja. Jua kuhusu chumba chini ya bahari. Kiukweli safari yetu haikuwa rahisi kutoka nchi kavu hadi kufika chumba kilipo. Na kwa mujibu wa baharia anasema kuna muda bahari huchafuka. Naitwa Dula TZA nikiwa na Mudi TZA.
Hii room kama inavyotajwa, hii room ina chumba kimoja. Kwa hiyo ina chumba kimoja, ina sehemu ya ukumbi na sehemu ya juu ambayo tupo sisi hapa, na chumba kipo chini.
Okay. Sawa, na umbali wa kutoka hapa kufika nchi kavu ni kiasi gani au ni muda gani?
Hapa ni urefu wa mita kama 150 kutoka hapa kwenda juu.
Okay. Sawa, na mtu kumsafirisha kutoka usawa, I mean nchi kavu kuja hapa anatumia nini?
Tunatumia boti kama unayoiona boti iliyokuleta wewe ndio tunatumia kuleta wageni.
Oh. Sawa, huu ni mwekezaji wa hii room anatoka nchi gani?
Anatokea Sweden.
Anatoka Sweden.
Yeah.
Okay, na ulianza mwaka gani uwekezaji huu?
Uwekezaji huu kwa tajiri huyu au mwenye hoteli hii nilianza naye 2012.
Okay. Na ujenzi wa hiki chumba kilichukua muda gani au umeanza muda gani pia?
Ni process kubwa kutoka mwanzo na mpaka kilipofikia, lakini kuweza kukuja hapa na kuweza kutengenezwa hapa kilipo kilitengenezwa kwa takriban miaka 3.
Miaka 3. Sawa, na material yaliyotumika?
Material yaliyotumika kama unavyoona, hii ya juu ni mbao ambayo yote imetokea hapa hapa mchini.
Ndio.
Kwa hiyo mbao yote imetokea mchini hapa, kama unavyoiona kuna mbao ya mtiki, mbao ya mkongo, mwamvi kama unavyosikia, na pantuni kama unavyoiona pantuni imetokea nchini Sweden kwa kila kitu ambacho kililetwa hapa.
Oh, yani vile vioo sio? Vimetokea Sweden. Oh. Sawa, na kule ndani kuna nini na nini? Fika.
Sasa hivi kuanzia Juni mpaka Januari inakuwa
Okay. Sawa sawa. Na ni watu gani mashuhuri ambao wamewahi kulala hapa?
watu ambao wameshakulala wapo design nyingi, maana mpaka majina hata nikikutajia inakuwa ni changamoto, lakini watu maarufu sana ambao tayari wameshaanza kufika katika chumba hichi.
Okay. Na tunafahamu pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu pamoja na Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar pia amewahi kuja hapa, sio? Na ili mtu apate booking inatakiwa afanye booking kabla ya muda gani?
Unatakiwa ufanye booking kama unataka kuja hapa, tukuseme sasa hivi tupo kwenye mwezi wa 5. Unataka kuja hapa mwezi wa 8. Kwa hiyo unaweza kufanya booking sasa hivi. Mwezi wa 8 unaweza kufanya booking kwa kuja mwezi wa 12.
Oh. Okay. Na kuna mtu alishawahi kuvunja rekodi hapa akakaa zaidi ya wiki?
Tayari imeshakuvunjwa hiyo.
Aha.
Imeshakuvunjwa rekodi. Kuna mtu kaishi hapa ndani ya siku 7.
Siku 7.
Hakutaka hata kuenda juu, yeye ni kukaa tu hapa.
Okay.
Kila kitu hapa hapa, huduma zote zinapatikana hapa na kwa muda ule ule ambao unataka huduma zako zipatikane.
Alikuwa mwenyewe au alikuwa na familia yake?
Alikuwa ni mtu na mke wake.
Oh.
Kwa hiyo watu wawili tu kama kawaida nilivyokueleza mapema.
Okay. Sawa, na kulala chini ya maji hapa kwenye hiki chumba ni kwa siku ni kiasi gani? Si chini ya kiasi gani ambayo unatakiwa ulipie?
Nikwambia kwa takriban kama milioni 4,200,000 za Kitanzania ambazo zinaweza kukuweka hapa kwa usiku mmoja.
Zaidi ya milioni kwa usiku mmoja. Oh, na hiyo ni kuanzia muda gani mpaka muda gani?
Hiyo kikawaida inakuwa tunaanzia saa 8 mchana hadi saa 5 asubuhi.
Asubuhi. Oh.
Kwa hiyo hapo unapokuwepo hapa unapatiwa huduma zote, unakuwa dinner, breakfast, drink zote zinakuwepo hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa, mwekezaji pia amewahi kuwaza, kwa sasa tunafahamu kipo chumba kimoja, lakini labda kuna malengo ya kutengeneza au kuunda zaidi ya vyumba viwili na kuendelea.
Mwekezaji tayari imeshawekwa katika mkakati au tunao mpango huo kwa sasa wa kuweza kujenga rumu nyingine kama hizi.
Okay. Sawa, na kule ndani pia kuna umeme?
Ndani kuna umeme.
Hiyo wiring imefanyika vipi? Au inatumia?
Unajua mambo haya kikawaida kitaalamu, haya mambo yanafanywa kitaalamu. Kwa hiyo wataalamu wenye wao wamefanya, na mradi umeme upo na kila kitu kama unavyoenda, hewa za aina zote unapata ukiwa hapa.
Okay. Sawa, na mtu anaweza akawa kuna kitchen, kuna nini ama vyakula
Inaandaliwa kutoka juu, lakini chakula chako kikifika hapa ni kama uliyepika hapa hapa, chakula kinafika cha moto.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa kuna sehemu ya kupumzika kwa juu kama hivi ambavyo sisi tumeamua kukaa juu kidogo, tunaota jua, sio tunapata mwanga wa jua. Baadaye ukiona unataka kuchill pembeni pale unaweza ukachill ama ukaenda kulala chini ya maji. Sawa, na mtu akiwa chini, akiwa kule chini ya maji, sio kule kitandani akiwa anataka labda kupumzika, ni vitu gani ambavyo kwa haraka haraka atavitazama kwa taswira kuviona hivi?
Kwa taasira, kitu cha mwanzo ambacho umeenda chini kupumzika hutegemea umekuja na nani, lakini kwa kama umekuja tu, jambo la kwanza unaanza kuangalia katika bahari. Kwa hiyo jambo la bahari, katika bahari unaona kuna samaki ambao wanaweza kuvutia, na watu wengi na kuwa wanapokuja hapa wanapenda kutizama samaki. Kwa hiyo samaki ukifika tu unaweza kushangaa, huna chengine cha kuweza kukubabaisha wewe, unaangalia direct samaki.
Na kwa haraka haraka hapo anatazama aina ngapi za samaki?
Zipo aina nyingi za samaki, lakini kama ulivyokuja we mwenyewe kwanza ulianza kushughulikia samaki. Kabla ya yote ulianza kuangalia samaki.
Okay. Sawa sawa. Na kwa hapa tulipo urefu kina chake ni kirefu kiasi gani kwenda chini?
Hapa tulipo tuko mita 12
Mita 12 kwa kwenda chini.
chini, lakini chumba chetu hakiweza kufika chini.
Oh.
Kwa hiyo chumba chetu kipo kati na kati ya maji.
Na hapa tulipo ni kama mtazamaji, ni kama vile tunaelea yani juu ya maji hivi. Hebu muelezee mtazamaji kwamba ikoje, ni kwamba tunaelea au kimekita chini chumba?
Chumba hakijakita chini, chumba tunaelea, lakini ueleaji wake chumba kiko na nanga ambazo zina umadhubuti wake na kuweza kuhimili kishindo cha hapa au kuweza kuhimili mazingira ya hapa.
Okay. Sawa, ni watu wa taifa gani ambao mara nyingi sana hupenda kutembelea hapa?
Mpaka kwa sasa tuna mataifa mengi sana ambayo yanafika hapa. Hatuwezi kulichukulia tukasema tuna mataifa ambayo yanaweza kuja kwa wingi, lakini mataifa yote yanakuja kwa wingi sana hapa kwetu.
Okay.
Sisi ukitaja mataifa mbalimbali nchini yanaweza kufika hapa. Kama wewe waweza kunitajia taifa gani ambalo waweza kuniuliza limeshafika hapa?
Under the water room imekuwaje maarufu kwa Pemba hapa?
Kwa Pemba imekuwa maarufu kwa sababu ni jambo geni kama unavyoona, kwa sababu wewe kama ulikotoka uliweza kusikia tu, hukuamini kama chumba kitakuwa hivi, ulijiuliza uliza ni nini hasa hii underwater room, lakini ulipofika natumai wewe mwenyewe tayari umeshajenga taswira na kufurahia ulipofika hapa.
Hapa pia mambo labda pengine mtu anaweza akahofu labda security yake ikoje, usalama na nini, mnazingatia pia labda life jackets, lakini pia nimeona kule kuna fire extinguisher pia, hiyo pia vipi usalama?
Hapa usalama wa aina yote. Kwanza kitu ambacho tunaweza kuzingatia sana ni usalama kwanza. Kwa hiyo tunapokuwepo hapa security yupo wa kutosha, kuna usalama ndani ya chumba, kuna usalama wa juu. Kwa hiyo wewe kama ulipo hapa unajiona kama tuko mimi na wewe, lakini kuna watu zaidi ya wangapi wanatuangalia tuliko hapa.
Okay.
Kwa hiyo usalama wako ukiwa hapa jihakikishie kabisa kama uko eneo salama.
Na kuna watu labda au mtu alishawahi kuja hapa akalala chini ya maji baadaye akaogopa akataka msaada labda akastuka hivi akakuta yuko chini ya maji.
Hapana bwana. Hapana, wote wanaokuja kulala hapa inakuwa tayari wameshajipanga na wala hawawezi kushtuka kabisa.
Okay.
Labda anapokuja tu ile mwanzo kufika, kumbe ndo hapa, inaweza kujenga hofu.
Oh.
Lakini katika kulala inakuwa hakuna hofu yoyote.
Sawa, na chumba hiki kimekuwepo kwa miaka mingapi sasa?
Kilianza kufanya kazi 2016 mpaka sasa tupo 2022.
Oh. Na hapa kuna wafanyakazi wangapi ambao kidogo wanasaidia saidia wageni na nini kwenye hii?
Hii kama sisi hapa juu tunaita Manta Family. Kwa hiyo kampuni yetu ina Manta Family. Kwa hiyo popote pale tunashirikiana kwa hatua moja ama mbele, alimradi tuweze kutoa service ambayo inaendana na sisi.
Okay.
Yeah.
Bana, niko na miongoni mwa wageni ambao wamesafiri kutoka Oman kuja kufanya utalii na hatimaye na wao wamejikuta kwenye room chini ya maji ama chumba chini ya maji. Brother, salama?
Salama kabisa ndugu.
Hebu niambie kwanza, ulishawahi kufika sehemu kama hii?
Kiukweli sehemu kama hii sijawahi, nilikuwa nikiisikia tu na nikiona katika mitandao kwamba Pemba kuna underwater room, na nashukuru na niko very proud, niko very happy leo hii kufika hapa.
Ndio. Ndio. Okay.
Kama unavyoniona niko kwenye kitanda na kitanda kizuri sana na feel yani relax moja nzuri sana.
Ndio. Kweli.
Ya na view iliyopo hapa kama unavyoona, kila ninavyogeuka kuna madirisha mbalimbali. Kwa hiyo nikitazama hapa naona samaki aina fulani, nikitazama pale kuna samaki aina nyingine tena. Kwa hiyo kila time unavyopita kuna samaki tofauti tofauti wakipita hapa.
Okay. Oho. Sawa, mandhari kidogo unaweza kumsimulia mtazamaji.
Kwa kweli mandhari iliyoko hapa ni amazing, ni mandhari ya ajabu sana.
Na boti hili yani chumba hichi kilivyodesigniwa kama alivyosema mwenyeji wetu ni kwamba chumba hichi kinakuwa ni kama kinaelea. Kwa hiyo unaweza kutolea mfano kwamba kama vile uko kwenye bembea fulani, kwenye upepo fulani hivi chini ya mti unabembea.
Okay. Au sio?
Kwa hiyo iko na swing, yani taratibu. Kwa hiyo kwa kweli ni mandhari nzuri, hauchoki kutoka hapa.
Okay. Safi.
Yeah.
Bana, endelea kuenjoy.
Asante.
Naomba nizungumze na wengine kwa sababu tuko kadhaa na wao natamani kusikia ni vipi wamefeel kutoka hapa kwenye hiki chumba chini ya maji. Brother, salama?
Salama kabisa.
Hebu niambie umefeel nini baada ya kufika hapa, na hii kitu ulishawahi kuiwazia mwanzo, labda ulishawahi kufika?
Hapana, kufika kwa kweli sijawahi. Kuna mara moja nilijaribu kuja, ikawa bahati mbaya kuna mgeni hapa, kwa hiyo hatukujaliwa kuja, ila tunashukuru safari hii tumefanikisha, na tunashukuru pia serikali na Wizara ya Utalii kwa kutuwezesha kufika hapa, na tuna furaha sana.
Ndio. Ndio. Kwa Oman kuna sehemu kama hii?
Kwa kweli hamna.
Hapana, sio?
Hapana, hapana, hamna.
Oho, unawaambiaje labda pengine wale wageni ambao wanatamani kuja Tanzania hususan Zanzibar kwenye room kama hii?
Kwa kweli hii ni kimoja ya kivutio kizuri sana hasa Pemba. Kwanza tumeona fukwe yake ni ya nzuri ya ajabu, mchanga mweupe. Huu mchanga mweupe kwa kweli sio kila fukwe unaweza kuupata.
Ndio.
Tumeona upepo wake ni mzuri na kuna chumba ndani ya bahari. Kwa hiyo Pemba pia ni sehemu moja ambayo sio tu watu kuwa wanafikiria ni Unguja peke yake. Kwa hiyo hata ukija Pemba unaweza kukutana na vitu kama hivi ambavyo unaweza ukajiandikia historia katika maisha yako, umelala katika chumba kama hichi.
Okay.
Naam.
Sawa, muulize ndugu yetu naye.
أبو البراء، حبينا نسألك كيف شعورك، وهل توقعت أن هناك غرفة تحت الماء والمنظر اللي شفت، وهل هذا أول مرة تشوف ولا شفت في مكان ثاني؟ ما هي التجربة اللي تأخذها للناس إلى عمان وإلى خارج عمان؟
في البداية حاب أشكركم وأشكر الحكومة والوزارة السياحية على استضافتنا لهذه الرحلة وتسهيلاتها. ثانيا صراحة أنا ما كنت أتوقع أن يوم من الأيام أني راح أدخل إلى غرفة موجودة تحت الماء. الشيء الجميل في هذا الغرفة أن حواليك كل الأسماك، بإمكانك أنك تجلس وتسترخي. تجربة جدا جدا فريدة ويعني مختلفة تماما عن باقي المنتجعات والغرف اللي موجودة في حول العالم، اللي هي المنتجعات السياحية اللي عند الشواطئ. غرفة تحت الماء صراحة من أجمل التجارب اللي شفتها الآن في حياتي من بدأت السفر. هذه أجمل تجربة، وأنقل هذا الشيء إلى أهلي في عمان أنهم يجربوا هذه التجربة اللي هي الغرفة اللي تحت الماء.